Na matokeo ya tafiti. Tafiti inasema kwamba watu wenye ulemavu wenyewe hawafahamu haki hiyo, haki sawa ya kupata hizo haki ya afya uzazi salama. Yaani wenyewe hawafahamu. So kama unajua tafiti ni kitu cha kisayansi ambacho kimefanya uchunguzi, utafiti ambao yakinifu sana jambo fulani. Kwa hiyo imebaini kwamba watu wenyewe wenye ulemavu, yaani hao mabinti na wanawake Tanzania hawajui kwamba hiyo haki ni ya kwao. Wanafikiri kwamba tu ni watu wenye ulemavu ambao hawana ulemavu. Lakini pia kwa sababu hawajui, ina maana wanakosa zile huduma. Kwa kujibu swali lako, mimi ninatamani kupitia shirika la ADOT ambayo ina mradi huu, hii ndio itakuwa mkombozi wa kutoa kama tochi watu kuwaambia. Kwa hiyo ADOT ni kama tochi, sababu kwanza imetoa elimu mbalimbali, sasa hivi kwenye elimu ya afya. Kwa hiyo tochi hii ni kama mwenge. Tochi hii ikienda kila mkoa na kila mtu, watu baadaye watakuja kufanyaje kugundua kwamba hii haki ni ya kila mtu. Hizi sera ambazo zilizopo zipo kwa kweli na ni nzuri. Kuna sera mbalimbali za watu wenye ulemavu, kuna sera ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2004, lakini sasa tatizo ni kwamba hazishushi chini katika utekelezaji. Kwa hiyo hii ni tatizo ambalo tafiti hii pia imeibaini. Lakini pia pamoja na hayo, tafiti hii imegundua kwamba hili swala la ulemavu au swala zima la haki ya afya ya uzazi salama haifahamiki vizuri hata na baadhi ya wataalamu mbalimbali. Yumkini anaweza kuwa ni daktari au nesi au wataalamu katika kada mbalimbali, wana mtazamo finyu au hasi juu ya watu wenye ulemavu. Matokeo yake sasa, huyu mtu mwenye ulemavu hasa binti au mwanamke Tanzania anaishia kukosa hizi haki muhimu. Sasa wito kwangu kwanza kwa jamii, ulemavu tuchukue kama ni kupungukiwa na nguvu katika kiungo fulani katika mwili wa binadamu. Na naposema mwili wa binadamu tuzingatie vile milango mitano ya fahamu. Unapozungumzia macho, masikio, pua, ngozi, kimojawapo kinaweza kikapungukiwa nguvu fulani ya kutenda, kama macho yanaweza kupungukiwa. Hiyo ni dhana rahisi sana ya kuelewa ulemavu. Kwa hiyo jamii isimwangalie kama mtu mlemavu kama ni mtu wa pekee sana, hana kitu kingine, ni hali tu. Lakini ukiangalia hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo hawa watu wenye ulemavu wanaonekana sababu wako dhahiri, lakini pia kuna wakati mwingine watu ambao hawana ulemavu pia wana mapungufu lakini hayaonekani, wao wanajua na wako salama, lakini ulemavu hauna mwenye nayo. Lakini sasa wito pia kwa serikali, kwa kuwa sasa tuna nguvu sasa ya kusema, sababu mara nyingi kwa bahati mbaya mtu mwenye ulemavu akijitahidi kueleza changamoto zake, jamii inamwangalia kama vile anaongea sana, hawa wanalalamika sana, wanapa majina, wanalalamika sana, lakini kumbe anaeleza uhalisia wa changamoto anazopitia. Sasa kwa nguvu hii ya tafiti, ninaiomba serikali sasa ichukue hii tafiti ambayo inahusiana na haki ya afya za salama, afu ikaoanisha na zile sera zilizopo hapo sasa, ziziweke pamoja ili kweli zishuke chini kiutendaji. Maana sera zipo nzuri, lakini sasa kwenye utendaji. Sasa mimi kama mtu mwenye ulemavu, kwa niaba ya wenzangu wote wenye ulemavu, ninaamini kwamba kuna nguvu kubwa na nzuri kwenye serikali yetu, hasa hii ya awamu ya sita ya kutenda. Basi kwa kupitia tukio la leo hii ambalo shirika la ADOT imefanya, ikaione kama ni fursa mpya ya kupata elimu mpya ambapo ilikuwa haijui, ili haya ambayo yanaendelea katika jamii ambayo yapo katika mfumo wa tafiti yakafanyiwe kazi.
Kwanza tumefunzwa kwamba baadhi ya tamaduni za Tanzania tunachukua tamaduni za nje, sio za watu asili, zile za watu wenye ulemavu Tanzania. Tunakopi kutoka mitandaoni au kutoka kwa watu wa nje, alafu tunakuja tunaigiza huku kwetu. Maana yake kwamba haiwafikii wale walengwa, wale wanao wahusika kabisa hawajai kufikiwa Tanzania. Lakini kupitia utafiti ambao sisi tumefanya, tumegundua kwamba walengwa hawajai kuelewa nini maana ya hedhi salama. Kwa hiyo sisi kama sisi kwa muda mwingi tumefanya, nadhani ni mwaka wa pili au wa tatu tunafanya huu utafiti. Tumejifunza mambo mengi, na hata hivyo tunashukuru kwa sababu sasa hivi tunaona mwanga, kwa sababu tayari kuna namna mbalimbali ambayo tunapata kuwafikia watu. Kwa wanaume wenzangu ambao wanakutana na wanawake katika mazingira wenye hali kama hiyo, walemavu, mi nadhani kwamba kikubwa sana ni kujua tu kwamba Mungu hajakosea.
Alafu kujua pia kwamba msichana mwenye ulemavu au mlemavu yoyote pale anapokutwa kwenye mazingira fulani anapaswa na yeye kusaidika. Na kama ni hivyo basi, hata wanawake wakiwa katika ile hali, wakiwa wako katika ile hali, wasiwe sababu ya wao kunyanyasika. Wao ni sababu ya wao na wenyewe kujisikia kwamba wako katika dunia ambayo Mungu amewaweka. Wawe huru kama watu wengine walivyo.
Kwa mpande wa mafunzo yanatolewa kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza mafunzo wakiwa na wanafunzi wenzao, lakini pia wanafunzi wenyewe wenye uhitaji maalum wanapata mafunzo wao kama wao. Nikianza katika mafunzo ambayo yanakuwa ni jumuishi katika dhana ya ufundishaji darasani, wale wanafunzi wameandaliwa mazingira mazuri ambayo yatawafanya wasome vizuri bila kikwazo chochote. Mfano, kuna watu maalum ambao wameajiriwa na chuo kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa nao bega kwa bega katika majukumu yao yote ya darasani. Kama mtu huyo haoni, basi atapata msaidizi ambaye atatoka naye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atahakikisha material yote ambayo yapo katika mfumo wa maandishi anamsomea, atahakikisha mahitaji yake yote ya msingi na yote ambayo anatakiwa mwanafunzi afanyiwe ili tu afanye vizuri katika masomo, kusudi lake lililomleta pale chuoni litimie, basi atasaidiwa. Ikiwa ni mtu ambaye ana changamoto ya masikio, nikimaanisha ni kiziwi, basi wapo wakalimani wa lugha ya alama, lakini pia wapo note taker. Tunafahamu kuna viziwi wengine wamepata changamoto ya uziwi wakiwa wakubwa sana, kwa hiyo lugha ya alama bado hawajaiweza vizuri. Basi chuo imeandaa note taker. Hawa note taker wanaingia nao darasani na wanakuwa nao mule darasani kuhakikisha kile kitu ambacho mwalimu anakifundisha basi nao wananufaika nacho. Kwa hiyo mazingira mazuri yameandaliwa vizuri kabisa kuhakikisha wanafunzi wanapokuwa katika mazingira ya elimu basi wanapata kile kitu ambacho kimewaleta pale chuoni. Jambo kwanza nianze kutoa pongezi kwa serikali. Hakika serikali imepigana sana kuhakikisha baadhi ya mila, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni kandamizi vimepungua. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tukisoma historia tulikotoka na tulipo sasa hivi ni tofauti. Tulikotoka ilikuwa ni ngumu sana kumwona mtu mwenye ulemavu anafika chuo kikuu. Lakini sasa hivi tuko nao. Hizo ni jitihada tosha ambazo serikali na jamii kwa ujumla imefanya. Lakini hayo aliyofanya bado hayatoshi, kuna jitihada zingine inabidi ziongeze. Kwa upande wa serikali inabidi tuanze sasa kwenye sera, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye sera. Utekelezaji wa majukumu ya serikali yanaanzia kwenye sera. Miradi yote ya serikali inaanzia kwenye sera. Basi ikiwezekana sera zilizopo sasa hivi zibadilishwe ili zitengeneze sera ambazo zinaendana na dunia sasa hivi inavyotaka. Dunia sasa hivi ipo kidigitali. Tunatamani hata sera ziguse kidigitali. Tunatamani wanafunzi ambao wana uhitaji maalum wanapoingia darasani wakutane na maendeleo ya kidigitali mule darasani, waweze kuyafikia yale malengo maalum ambayo wameleta pale chuoni. Lakini kijamii, jamii pia inabidi ihusike sana katika kuhakikisha changamoto hizi zinaondokana. Kwa sababu gani? Jamii ndio ambayo inashirikiana nao na watu wenye uhitaji maalum. Watu wenye uhitaji maalum wapo katika jamii. Kwa hiyo tunatamani pia jamii wapewe elimu na jamii wenyewe wawe tayari kupata hiyo elimu kuhusiana na watu walemavu. Dunia sasa hivi imebadilika, hatupo katika dhana ya kumtenga mtu mwenye ulemavu, tuko katika dhana ya kuhakikisha unakaa pamoja na mtu mwenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu hasa wanawake na mabinti wenye ulemavu ni watu waliokuwa wanapuuzwa, wanadharauliwa, wanatengwa, wanaonekana si kitu katika jamii. Hata wakiongea mawazo yenye maana wanapuuzwa kulingana na hali zao. Lakini pia kwenye haki ya afya ya uzazi salama, ulikuwa ukionekana mwanamke mwenye ulemavu unapoonekana kwenye vituo vya afya hasa mahospitalini, madaktari, manesi, kuna jinsi ambavyo wanakubagua tofauti na mtu mwingine. Kwa sisi ambao tumezaa tumeliona hilo kwa macho yetu, unaonekana kama vile umerukia fani sio kuhusu. Kumbe haki ya uzazi salama ni kwa kila mtu. Watu wenye ulemavu wana ulemavu, lakini viungo vyao vya uzazi viko salama na wana hisia kama watu wengine wa kawaida. Hii hali ya kutengwa si haki. Kwa hiyo hili shirika linafanya kazi kubwa na yani limepanua wigo mkubwa kwa jamii na wadau na mashirika mbalimbali kuelewa kwa undani juu ya adha wanazopata hii jamii ya watu wenye ulemavu hasa wanawake na wasichana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.